Giza linaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tukiwasha taa unaweza ukaona hilo ni shimo, hicho ni kitu fulani, hicho ni kitu fulani. Kwa nini? Sasa umewasha taa. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Manake angalia, unapotaka kuinua miguu yako, unapotaka kwenda kumtembelea mtu fulani, ukiwa na neno la Mungu ndani, litakusemesha huko usiende. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda huko utaenda kukosea. Kwa nini? Hilo neno ni taa ya miguu yako, linamlika. Yaani unapoinua mguu niende kumtembelea mtu fulani, moyoni unasikia sauti usiende. Unapotaka kuwa na urafiki na mtu fulani, moyoni unasikia usijiunganishe na huyo, atakusababisha umwache Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasemaje? Kichwa cha somo kinasemaje?
Kukulia wokovu.
Kukulia wokovu. Amen. Neno lako ni taa, anasema na mwanga wa njia zangu. Manake angalia, tunapolipata neno linaangaza kabla hujaenda sehemu, unajua huko ni sehemu sahihi. Bwana asifiwe. Kabla hujajiunga na mtu awe rafiki yako, unajua huyu ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Kabla hujaenda kusali mara fulani, unajua hapo ni sehemu sahihi ya kwenda kusali. Ndio maana cha kwanza cha kupata, pata neno. Pata Biblia. Yaani kama mtu anaweza akaokoka, ana shilingi 20,000, hatua ya kwanza akitoka kwenye mkutano wa Injili, aende dukani akanunue Biblia. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama wako watu wa Mungu wanaohubiri wenzao neno, wawe na utaratibu wa kuwagawia Biblia, hata kama ni agano moja. Si mnajua tuna maagano mawili kwenye Biblia? Agano la zamani na agano jipya. Sawa? Agano la kale na agano jipya. Kwa angalau hata ukiwa nayo nusu Biblia, si sawa mtu wa Mungu? Kwa kuanza, sio? Upate hata nusu. Heri nusu shari kuliko shari kamili. Mnakumbuka? Nakumbuka hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme sasa shari yenyewe ni nusu. Tulishajifunza zamani huko kwenye Kiswahili kwamba ile nusu shari kuliko shari kamili. Uwe nako angalau kaagano jipya basi hata kama moja. Sawa? Viko vitabu 66. Angalau basi uwe navyo hata 27 kwanza. Angalau kuliko kusema mimi nasubiri tu niwe navyo vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Na wengine ni wazuri, wakishakuwa na Biblia hawasomagi Biblia. Wanakuwa nazo za kujia wapi? Kanisani. Saa ya ibada anaanza kuitafuta. Iko wapi Biblia yangu hapa? Hujaonapo Biblia hapa? Niliweka wapi Biblia? Anaanza kuuliza wadogo zake. Biblia yangu we kaka, Biblia. Sijaiona, sijaiona, sijaiona. Mwishoni anashtuka, ilitumbukia uvunguni. Jumapili alipotoka kanisani akasema leo wamefundishana tusome Biblia. Sasa amerudi ana moyo wa kusoma, anasoma huko amelala kitandani. Heri wenye moyo safi, amepitwa na usingizi. Ikatelezea uvunguni. Hana tabia ya kusoma siku zote. Anashtuka tena siku ya ibada anaitafuta. Wengine wanazo Biblia za kuendea kanisani. Hatui na Biblia za kujia kanisani. Tunakuwa na Biblia za kufanya nini? Za kusoma. Jina la Bwana libarikiwe. Soma, kwa sababu hilo Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahitaji kukua na kuongezeka kwa Yesu, ongeza bidii kusoma Biblia. Soma Biblia. Sawa? Soma. Ikipita siku moja hujasoma, uwe unajishtaki moyoni. Unasema ila leo sijasoma hapa neno. Sawa? Leo sijasoma. Kwani wewe usipokula siku moja, si unajua kabisa leo sijala, sio? Yaani unakuwa unatembea njiani unasema ila leo mimi sijala. Ikiongezeka siku ya pili unajua ila mimi sijala leo siku ya pili. Siku ya tatu unajua mimi leo sijala siku ya tatu. Siku ya nne unaanza kudhoofika kabisa. Sawa? Yaani kabisa unatembea hivi upepo unaweza ukakusukuma ukakuangusha, si unajua? Kama hujala siku nyingi.
Sasa wako watu rohoni wako hivyo hivyo, yaani mwilini ni mama mtu mzima, ana mwili mkubwa kabisa, sawa, ana afya nzuri, ni kaka mmoja anabeba vyuma hivi, ana likifua kubwa, anatembea ametuna hivi, anaweza kubeba vitu vizito, lakini katika roho kamekonda kabisa, kako hivi kwenye roho. Kwa nini? Hali chakula cha rohoni, anakula chakula cha wapi? Cha mwilini. Ukila vyakula vya mwilini unanenepa kwa jinsi ya mwilini. Ukila vyakula vya rohoni unanenepa kwa jinsi ya rohoni. Bwana asifiwe. Chakula cha rohoni ni neno. Chakula cha mwilini ni ugali na maharage. Sawa? Mboga za majani na manini na manini na manini, yote yale mboga tunachukua, tunachemsha, tunafanyaje, sisi tunakula vyovyote vile. Vya mwilini vinajenga mwili, vya rohoni vinajenga roho. Kwa nasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Ili ukue kiroho, soma Biblia. Bwana asifiwe. Ni kwa hatua ya kwanza. Sifanye nini? Soma Biblia ili upate nini? Lile neno la Mungu liingie ndani yako. Sawa? Hatua ya pili ambayo nakufundisha hapa, nimalize sasa hapa. Uhudhurie ibada. Sawa? Waebrania 10:25. Waebrania sura 10 mstari wa 25, soma msomaji. Waebrania 10:25. Hatua ya pili, uhudhurie ibada. Bado tuko ili upate neno, ili upate maziwa ya akili yasiyogoshiwa, uhudhurie ibada. Waebrania 10:25.
Tasoma. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Amen.
Amen.
Amen. Njia ya pili ya kujipatia neno la Mungu ndani yako ni kukusanyika pamoja na wenzako. Njia ya kwanza, unaenda dukani, unasoma neno, unanunua Biblia, unaanza kuisoma Biblia yako. Njia ya kwanza. Njia ya pili, unajitafutia watu. Hii na lazima iwe ya pili, isiwe ya kwanza. Amina, mtu wa Mungu. Iwe ya pili hivyo hivyo kama tulivyosema njia ya pili. Kwa sababu ikiwa njia ya kwanza, wako watu wanakusanyika pamoja na wanadanganyana. Amen. Wako kwenye ibada, wako kwenye kongamano, wako kwenye mafundisho sio ya namna gani, lakini wanachofundishana pale ni maziwa ya akili yaliyogoshiwa. Tumesema tutamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Amen. Kwa angalia, tukishasoma Biblia tukasoma tukasoma tukasoma, siku ya ibada Biblia inasema tusiache kukutanika pamoja. Angalia sasa, shetani akitaka kukufanya usikue kiroho, usiongezeke, anaanza kukupinga usihudhurie ibada. Sawa? Bwana asifiwe. Shetani akitaka usikue kiroho, umeokoka ndio, unampenda Yesu sana ndio, unatamani kwenda mbinguni hata sasa hivi ndio, unataka Yesu akija akutwae ndio, unataka umtumikie Mungu kwa bidii ndio, sawa, unataka uishi maisha matakatifu ndio, unataka uache dhambi zote ndio. Lakini shetani atakachofanya na wewe, ataanza kukupishanisha na ibada. Sawa? Ataanza kufanya nini? Kukupishanisha na ibada. Ibada ni juma ngapi hapa mnasali? Jumatano, Ijumaa, Jumapili. Jumatano wewe una dharura. Sawa? Unaenda shambani kuvuna mahindi. Hiyo ni Jumatano hiyo. Sawa? Ijumaa una dharura. Unaenda kumsalimia shangazi Mezu kule. Sawa? Jumapili asubuhi una dharura, ndo nafua nguo za shule. Sawa? Sababu kesho Jumatatu ni nini? Ni shule. Sawa? Kwa hiyo Jumatano kuhudhuria ibada, Ijumaa kuhudhuria ibada, Jumapili kuhudhuria ibada. Sawa? Unaona saa ya ibada Watu Mungu anaenda kuangalia mpira. Mmewahi kuona? Mmewahi kuona saa ya ibada? Wanaenda kwenye pale uwanjani pale. Si uwanja uko jirani tu pale kanisani kwetu pale, unaona pale. Wanakuwa wanachezea kidude fulani pale, wanakipiga piga hivi, na yeye yuko pale anashangaa pale. Wenzake tunajifunza neno, yeye yuko pale anashangaa. Anatabasamu. Yuko pale. Sisi huku tunajifunza neno, yeye anaangalia mpira kwenye TV, yuko kwenye uwanja, yuko shambani analima. Haitoi tafsiri ya kwamba usiende shambani kulima. Sawa? Haitoi tafsiri ya kwamba hautaenda kumsalimia shangazi mara fulani, lakini isiwe saa ya ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Zamu ya kwenda shambani kulima, tunaenda shambani kulima. Zamu ya ibada, tumerudi tayari, tuko ibadani, tunafanya ibada. Sawa? Zamu, mimi ni mwanafunzi, zamu ya discussion, niko kwenye discussion na discuss. Saa ya ibada, niko ibadani nafanya ibada. Lakini watu wanachukua hadi muda wa ibada wanaenda kufanya discussion. Sasa zamu ya ibada wanaenda kuvuna mahindi. Wanakosa kukusanyika pamoja na wengine, ambapo anasema wala tusiache kukutanika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Angalia sasa tunakutanikia wapi? Tunakutanika mahali ambapo tunafundishwa neno la Mungu la kweli. Au kusanyiki tu popote. Bwana Yesu asifiwe. Au kusanyiki tu popote. Au useme tu, naona kule kanisani kule ni mbali, ngoja nisali ili la jirani hapa. Sawa? Pale ambapo unafundishwa neno la Mungu la kweli, hapo ndipo tunakutanika. Na Biblia inasema wala tusiache, wala tusiache. Maana yake lazima. Akisema wala tusiache maana yake ni nini? Ni lazima. Si ndio tafsiri yake? Bwana asifiwe. Mtu akija akakwambia usiache kuja, maana yake lazima uje. Sawa? Usiache kula, maana yake lazima ule. Anasema wala tusiache kukutanika pamoja. Ili tukue kiroho lazima tuje pamoja. Ukianza kumuona mtu anasuasua kuhudhuria ibada, ukianza kumuona mtu anasuasua kuja kanisani, ujue huyu mtu siku sio nyingi anaachana na habari za Yesu. Mfuatilie. Sawa? Fuatilie. Mbona Jumatano ukuja? Tukaenda tulipata kibarua cha kupiga mahindi. Sawa. Ijumaa imefika. Mbona Ijumaa ukuja? Baba akawa amenituma mjini. Sawa. Ijumapili mbona haukuja? Tulikuwa tunajiandaa, tulikuwa tunaanza mitihani Jumatatu. Sawa. Baada ya miezi mitatu huyu mtu anaanza kutukana kama zamani. Sawa? Huyu mtu anaanza kusema uongo kama zamani. Huyu mtu anaanza jeuri kama zamani. Kwa nini? Amekosa kuhudhuria ibada. Alipokosa kuhudhuria ibada, amekosa fundisho, kwa sababu kwenye ibada pana fundisho. Unaona kile ninachokufundisha? Tuko ibadani. Bwana asifiwe. Tusingekuwa na ibada, nisingepata zama kwa kufundisha kama ninavyokufundisha sasa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala tusiache kukutanika pamoja. Ukiona mtu ana bidii kuhudhuria ibada, na kuhakikishia kama ana bidii kuhudhuria ibada mahali ambapo anafundisha neno la Mungu la kweli, Jumatano yupo, Ijumaa yupo, Jumapili yupo. Akikosa ni mara chache na anakuwa na dharura kweli kweli. Sawa? Na moyoni anaumia, anasema sasa hivi ningekuwa ibadani. Angalia sasa hiki kimetokea. Sawa? Huyo mtu utamuona kwa siku zinapoenda anazidi kustawi katika roho. Yaani anaweza akawa mwembamba kwa jinsi ya mwili, lakini katika roho ana misuli ya imani. Ni mnene. Sawa? Hawezi kutikiswa na upepo. Yaani huwezi kumsema vibaya akamwacha Yesu. Sawa? Huwezi kumtukana akamwacha Yesu. Huwezi kumdharau akamwacha Yesu. Baba hawezi kumlaza chini akamchapa viboko akamwacha Yesu. Kwa nini? Katika roho ana misuli ya imani. Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini wasio na misuli ya imani katika roho, wasiohudhuria ibada, wasio na mafundisho, baba akisema sitaki ukasali pale, anaacha. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Rafiki zake tu anamwambia yeye, naona unatutia aibu, unatuvalia magauni marefu marefu na unakuwa kama bibi kizee bwana. Vaga na wewe vya hapa. Sawa? Na uonekane ni binti, hey. Unakuwa kama mzee na wewe. Akishawishika tu na marafiki zake, ameenda na upepo wa marafiki zake. Walio na bidii kuhudhuria ibada hawashawishikage kirahisi. Jina la Bwana libarikiwe. Viko vishawishi, viko vikwazo. Kuna namna ambavyo shetani anataka kumvuta mtu amrudishe nyuma, lakini kwa sababu ana bidii kuhudhuria ibada, sababu katika kuhudhuria ibada hivi, sawa, tumesema wala tusiache. Hebu rudia tena kusoma Waebrania 10:25, wala tusiache kukutanika pamoja. Ni nini tunafanya tukikutanika pamoja? Ndio nataka tukione hicho.
Waebrania 10:25
Amen.
anasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane
Ndio. Bali tuonyane.
na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Kumbe tukija pamoja, angalia Biblia inatuambia mambo tunayoyafanya tukija pamoja. Bali tuonyane, tuelekezane, tushauriane, tusaidiane. Kwa hiyo tukija pamoja tunasaidiana, tunafundishana, tunaelekezana kwa sababu tumekuja pamoja. Amen. Maanake tukiacha kuja pamoja, haya mafundisho ninayokufundisha sasa, kuna mtu hapa hayasikii. Kwa nini? Hajaja pamoja na sisi. Angekuja pamoja na sisi, angekuwa anajifunza pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unatoka hapa unasema mchungaji ametufundisha tuwe tunasoma neno. Yeye hajui hata tulichojifunza huko. Mchungaji ametufundisha tuwe tunahudhuria ibada. Yeye hajui hata tulichojifunza. Kwa hiyo anaendelea kutosoma neno kule aliko. Anaendelea kutohudhuria ibada kule aliko. Shetani anazidi kumbana. Mwisho wa siku anaachana kabisa na habari za Yesu. Bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri tunavyoona ule wakati umekaribia. Wakati gani? Wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukue kiroho, uongezeke, usiache kuhudhuria ibada. Usiache kuhudhuria ibada. Mwanzo nimesema soma neno kwa bidii. Moja. Mbili, nimesema usiache kuhudhuria ibada. Tatu na mwisho kwa leo. Sio kwa siku zote, amen. Tatu na mwisho kwa leo, jitenge na marafiki wasiofaa. Jitenge na marafiki wasiofaa. Amen. Wakorinto wa pili sura ya 6, tuanze mstari wa 14. Wakorinto wa pili 6, tuanze mstari wa 14. Tusome mistari kadhaa pale. Jitenge na marafiki wasiofaa ili ukulie wokovu. Wakorinto wa pili 6 tuanze 14.
6 mstari wa 14. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Tuanze hapo sasa. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Amen. Nira, mnajua nira? Nira. Unajua nira? Wewe unajua nira? Nira, unajua nira? Umewahi kuona ng'ombe wanalima? Wale ng'ombe madume mawili yale yanalima. Huwa yanawekewa mti kule shingoni ule. Mmewahi kuona ule mti wa kushikilia ng'ombe wa huku na ng'ombe wa huku? Ile ndio inaitwa nira sasa. Sawa? Kile kiunganishi ambacho kinaunga huyu na huyu. Kwamba huyu akienda kushoto lazima na huyu aende kushoto. Huyu akienda kulia lazima huyu aende kulia. Huyu akisimama lazima na huyu asimame. Huyu akisimama mwingine anaenda anamuumiza mwenzake. Kile kinachounganisha kile ndo kinaitwa nira. Kwa anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Maana wako watu ni kana kwamba wanaamini hivi. Yaani ukikaa naye ni kama mrokole fulani hivi. Sawa?
Ila mkianza kuongea anasema hiyo dhambi, hiyo dhambi. Ah, hiyo sio dhambi wewe. Na wewe sasa umezidisha. Na wewe sasa umezidisha. Kila kitu sasa ni dhambi. Tutaishi wapi sasa duniani hapa? Kama kila kitu kitakuwa dhambi, tutaishi wapi sasa? Sawa? Yesu asifiwe. Tuliposema usizini, akasema ndio, hiyo ni dhambi kabisa. Usiibe, ndio, hiyo ni dhambi kabisa. Usisikilize Bongo Flava, akasema we na Bongo Flava hamna, hamna. Sasa wewe umezidisha. Kuna vitu anakubali ni dhambi, kuna vingine amehalalisha sio nini, sio dhambi. Yule ndiye Biblia inasema usifungamane naye. Anaamini lakini sio sawa sawa. Kuna vitu ambavyo ni dhambi, yeye anahalalisha, anasema sio nini, sio dhambi. Asiwe rafiki yako yule. Yesu asifiwe. Asiwe nani? Rafiki yako. Kila wakati ukimwendea uwe na lengo la kumleta kwa Yesu, sio kwa lengo la kushikamana naye, kwa sababu ukishikamana naye atakufundisha yale ambayo ni dhambi, atakufundisha kwamba sio dhambi. Usishikamane naye. Usiwe na rafiki asiyependa ibada, asiwe rafiki yako huyo. Bwana asifiwe. Saa ya ibada rafiki yako anakuambia ni twende tukaangalie mechi, kwani ibadani leo Jumamosi bwana, tutaenda Jumapili. Asiwe rafiki yako huyo. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anasema ameokoka lakini mambo ya Mungu sio kipaumbele kwake, huyo asiwe rafiki yako. Kwa nini? Atakuvuta, atakurudisha nyuma. Ukitaka kwenda kwenye maombi, yeye anataka muende kutembea mjini. Ukitaka msome neno, yeye anataka msome vitabu vya hadithi. Sawa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Msifungiwe nira pamoja na wale wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Anasema, au pana shirika gani kati ya nuru na giza? Pana ulinganifu gani kati ya Mungu na sanamu? Hapana ushirika kati ya nuru na giza. Tukiwasha taa gizani, giza huwa linaondoka. Sawa? Wala tuwashi taa alafu giza nalo linakaa pale pembeni, nasema mimi nashirikiana tu na nini? Tukiwasha taa giza linaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amina.
Unataka kuukulia wokovu, jitenge na marafiki wasiofaa. Marafiki wasiofaa, zamu ya ibada wao wanataka mkafanye mambo mengine huko. Zamu ya maombi wanataka mkafanye mambo mengine. Leo tufunge rafiki yangu, leo tufunge na kuomba, leo tufunge na kuomba. Ah, we mimi nitapata vidonda vya tumbo bure. We tule bwana, tutafunga siku nyingine. Mnakula wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, mnakula tu, hamfungi. Sawa? Huyo rafiki afai. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. 18 somo.
Mstari wa 18. Nitakuwa baba kwenu.
17 nze.
17. Kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, au marafiki hao wasiofaa.
mkatengwe nao,
Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao.
asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu,
Asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu,
nami nitawakaribisha.
nami nitawakaribisha.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tokeni kati yao. Kwa hiyo jitenganishe na marafiki wasiofaa. Kama unataka kukulia wokovu, jitenganishe na marafiki zako wa zamani. Zamani kabla hujaokoka, ulikuwa na watu ambao walikuwa watu wako wa karibu. Sawa? Mlikuwa mnafanya wote discussion shule mnasoma. Mlikuwa mnafanya wote biashara, mnadanganyana kwenye biashara, mnaweka na vimizizi, mnachukua na tumizizi, mnaweka chini ya meza pale. Mnaweka karatasi juu, chini mmeweka kamzizi pale. Unafanya biashara pamoja. Sawa? Mnaweka na uganga pale chini. Zamani kabla hujaokoka, ulikuwa mwanafunzi unasoma, wale rafiki zako mlikuwa mnafanya wote discussion, mlikuwa mnasoma wote pamoja, mnapanga na mipango ya kuiba mitihani. Ukiokoka lazima ujitenganishe nao. Kwa hiyo tokeni kati yao, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unasema umeokoka hapo huko hapa ya rafiki zako wote saa ya ibada wanachunga chunga tu ng'ombe. Naona geuka kwa mchunga ng'ombe tu.
Sio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Zamu ya ibada, asubuhi wanaenda shambani kulima, wanalima wanalima mpaka saa 4, wanarudi kupumzika. Mnajua kulima walivyo. Wanarudi kupumzika saa 4. Ikifika saa 9 wanarudi tena kulima. Wanarudi kupumzika saa 12 jioni. Kwa nini msilime mpaka saa 8? Mkijua leo pana ibada. Sawa? Wanarudi eti wanapumzika, wanakula, wanakula, wamefurahi. Saa ya ibada wanarudi kulima. Hawana hata mpango wa ibada. Jitenge na hao watu. Bwana asifiwe. Na wengine wanashika vibarua vya namna hiyo. Sawa? Wako na kikosi chao cha watatu wanne hivi, wameshika kibarua cha kuvuna mahindi. Saa ya ibada wanaenda kuvuna mahindi. Biblia inasema kwa hiyo tokeni kati yao, asema Bwana. Jitenge nao watu. Kama unataka kukua kiroho, jitenganishe nao. Usipojitenganisha nao watakurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Una dhamira ndio, unatamani kumpendezesha Mungu, lakini usipojitenga na hao watakuvuta na kukurudisha nyuma. Hautakuwa katika wokovu, hautaukulia wokovu, hautamjua Mungu. Siku zote wewe utakuwa hujui kuomba. Tukisema tu tuombe, wewe unainamisha tu kichwa hivi. Una mwaka wa kwanza kanisani, sawa? Mwaka wa pili kanisani, mwaka wa saba kanisani. Tukisema maombi, wewe unatulia tu hivi. Baada ya muda fulani unaangalia huyu anayeomba nani, unainua inua. Naye amalizi. Anataka wote tumuonage yeye ndo muombaji. Unarudi tena. Basi na wewe ombaga, na wewe tukuone na wewe ni muombaji. Ila kwako yamekata, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Usipojitenga na marafiki wasiofaa, hautamjua Mungu. Na Mungu hatakuwa baba yako. Anasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Nitawakaribisha kwangu. Anasema msiguse chochote kilicho kichafu, nami nitawakaribisha kwangu, mtakuwa watoto wangu wa kike na wa kiume, asema Bwana Mungu Mwenyezi. Ili Mungu awe baba yako. Jana nilikuwa nafundisha nikasema ukiokoka Mungu anakuwa baba yako. Ili Mungu awe baba yako lazima ujitenge na marafiki wasiofaa. Bwana asifiwe. Jitenge na watu wasiomcha Mungu. Jitenge na watu wasiompenda Mungu. Hata kama ni watu fulani unaona wanakufaa sana, kwa habari ya Mungu hawakufai hata kidogo. Sawa? Ukienda kanisani, ukija kwa Yesu, jitafutie mtu anayempenda Yesu. Bwana Yesu libarikiwe. Jitafutie rafiki anayependa kuhudhuria ibada. Jitafutie rafiki anayependa kusoma neno. Jitafutie rafiki ambaye anapenda maombi. Mtiane nguvu, twende rafiki yangu tukaombe. Twende rafiki yangu tukasome neno. Wewe mbona umesoma wapi leo Biblia? Mimi sijasoma kabisa. Wewe njoo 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 tusome. Mnatiana nguvu, mnatiana moyo. Lakini ukijipatia rafiki mbaya atakuharibu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Biblia inatufundisha vizuri, inasema mwanangu, enenda na wenye hekima nawe utapata hekima. Ukitaka kupata hekima, tembea na watu wenye hekima. Ukitaka kumjua Mungu, tembea na watu wanaomjua Mungu. Ukitaka kushinda dhambi, tembea na watu walioshinda dhambi. Walioshindwa kazi yao ni kukwambia wewe sio rahisi, wewe sio rahisi, we tuko duniani hapa. Hao ni walioshindwa. Washindi wanakwambia yote yanawezekana kwako amini. Unaweza kuwa mtakatifu, unaweza ukampendeza Mungu, na unaweza ukamwishia Yesu siku zote za maisha yako. Amen. Simama.